Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Letu TV. Leo tukiwa ni tarehe sasa 2, sasa ni tarehe 2 kwa maana tupo usiku wa saa 6, yes. Leo ni tarehe 2, tunakwenda kuongea jambo ambalo limekwenda kutokea, sio jambo jepesi, ni jambo kubwa ambalo kila Mkongomani, kila Mwanaafrika Mashariki, Afrika ya Kati, sikio lake na jicho lake lilikuwa likitazamia na kutaka kuona ni jambo lipi litakalotokea katika nchi ya Kongo, kama vile nyota ya mashariki ilivyoonekana wakati Yesu Kristo anazaliwa. Na leo liko jambo kubwa sana ambayo sasa tuseme siku ya jana ambayo limetokea. Rais Tshisekedi kwa uteuzi ambao ameufanya, ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwanamke au mwanamama au binadamu, mtu mwenye jinsia ya kike kuteuliwa na kupata cheo cha waziri mkuu. Huyu mama ameandika historia, ni historia kubwa sana. Lakini yawezekana habari hizi umekwisha kuzipata kutoka kwenye afishe au matangazo mbalimbali, lakini pia kwenye vyombo vingine vya habari. Sisi Iyamba Letu TV katika live hii tunayokuletea muda na saa kama huu, tunataka tukwambie huyu mama aliyeteuliwa kuwa waziri mkuu wa serikali ya Rais Tshisekedi katika awamu yake ya pili, ana wasifu gani, ana sifa gani na ana vielelezo vipi vilivyomshawisha Rais Tshisekedi kumteua na kuwa mwanamama kama waziri mkuu wa serikali yake. Kama ambavyo unajua ndugu mtazamaji na msikilizaji, waziri mkuu ni mtu muhimu sana katika nchi yoyote, hasa nchi za kidemokrasia. Kwa hiyo mama huyu ameaminika kiasi gani? Akili yake imebeba nini? Huyu mama ana uzoefu gani? Uzalendo wake unaaminikaje kwa Fatshi Béton? Nchi inapokuwa katika misukosuko ya kivita, mama tu apewe jukumu lililo kubwa na zito kama hili, Fatshi Béton anamwamini kiasi gani? Tulia hapa Iyamba Letu TV upate sasa yale madini, nguzo, mawe, miamba iliyofanya mama huyu amshawishi Fatshi Béton na kumteua mahali hapa. Tunakwenda kumchambua, kumdadavua, kumnyembua huyu mama uweze kumwelewa ana sifa gani, ana uwezo gani na ana nguvu gani. Madame Judith Suminwa Tuluka, utakwenda kumwelewa kwa undani, kwa undani, kwa undani vile alivyo, na kama itakuwa kwa undani sana, basi itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kama ilivyo kawaida, kama dawa, mila, desturi na tamaduni za Iyamba Letu TV. Kabla hatujakwenda mbali sana, ni kuombe ndugu mtazamaji, subscribe channel yetu, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele, alafu partage lien, share link kwa watu mbalimbali, magrupu WhatsApp wa share linki ili wanaojua Kiswahili, wanaokielewa waweze kumwelewa pia mama huyu aliyeteuliwa na kupewa jukumu lililo kubwa. Amepewa mzigo mkubwa wa nchi kubwa kama Kongo. Ni mama wa aina gani? Nikukumbushe tena kabla sijakwenda kumleta kwenu mchambuzi mahiri sana wa masuala ya siasa za Afrika, lakini pia hata na siasa za ughaibuni. Bwana Tony atakwenda, Bwana Eli atakwenda kumchambua mama huyu, kukuambia vile alivyo, nawe utakuwa na nafasi nyingine iliyo nzuri ya kumwelewa, lakini pia ya kutoa comment yako, unamwonaje mama huyu? Nikukumbushe jambo moja tu, ni kubwa muhimu tena la msingi sana. Tupo kwenye mchakato na kampeni za kuhamasisha utoaji wa sadaka kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi waliopo katika mazingira magumu na tata sana. Hatutaacha kusema Iyamba Letu TV kwa maana kikombe kimoja cha maji ulichonacho wewe kinaweza kuokoa maisha ya mtu ambaye angekufa kesho. Hivyo ni kuombe tafadhali, shilingi moja ulionayo, franka moja ulionayo, dola moja ulionayo, usidharau tafadhali. Tutumie kwa wewe ambaye uko Marekani, kashapu yetu ni Mangaza Baombwa. Andika Mangaza Baombwa, utamwona mwanadada ambaye amevaa kitambaa cheupe na pembeni yake yuko mtoto mwingine mdogo. Kwa hiyo wako wawili, dada amevaa blouse ya kitenge, kitenge cha rangi mbili, lakini pia na kitambaa cheupe na mtoto mwingine mdogo pale pembeni. Mangaza Baombwa.
Tutumie chochote ulicho nacho, makanisa tafadhali, na tunashukuru kwa wote ambao wameanza tayari kuchangia kwenye kampeni hiyo. Makanisa tumeona yameanza kujibu, watu mbalimbali, watu binafsi. Mungu awabariki sana. Chochote ulicho nacho tafadhali changia. Lakini pia kwa wao ambao uko nje ya Marekani hauwezi kutumia Cash App, ama uko Marekani ungetamani kuwasiliana nasi Yambaletu TV, namba yetu ya mawasiliano ni andika plus 243 832 1 9 7 5 0 7, alama ya kujumulisha 243 832 197 507. Kwa mawasiliano ya aina yote nasi Yambaletu TV, ukiandika kwenye namba hiyo ama ukapiga WhatsApp utatupata bila shida. Nami nisikupotezee muda sana, kwa maana sitakuwa na mengi ya kuongea, licha ya kwamba mengi ninayo. Nimlete kwako Bwana Eli, mchambuzi kutoka United States of America, manake jumuiya wa state ya nchi za Amerika, aweze kuletea uchambuzi huyu dada, huyu Madam Judith, tuweze kumfahamu ni madam ambayo yukoje, na je, mzigo aliopewa atakuwa na ubongo wa kuweza kuubeba. Bila kupoteza muda, Bwana Eli, ukiwa kwenye microphone za Iyambaletu TV muda na saa kama huu, karibu baba, na utupe zile nondo zinazomhusu waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana.
Ndugu, umeuliza jambo jema, sababu ulitaka kujua ni nani huyu mwanadada Judith ambaye amekwenda kuteuliwa hapa nafasi ya waziri mkuu wa nchi kubwa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sina nitakalolisema, bali naomba nirudi kwanza kwa yale tuliyoyasema ya kwamba Bwana Tshisekedi punde ataenda kumtangaza waziri mkuu, na waziri mkuu akitangazwa, basi tunaiona serikali itakwenda kutangazwa muda si mrefu. Ni jambo jema, limekuwa la kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kavunja rekodi Bi Judith amevunja rekodi kwa sababu haijawahi kutokea mwanamke kuchukua nafasi kama hiyo, na kama amechukua nafasi kama hiyo, vipo vigezo. Katika uchambuzi huu nitaenda kukuambia Bi Judith ni nani, na kama Judith ni nani nitakwambia nini aliwahi kukifanya hapa chini ya jua, lakini vile vile nini kinaweza kuwa kimemsababisha Bwana Tshisekedi kumteua na matarajio ya Wakongo yawe ni yapi baada ya hili. Kwanza kabisa nitasema jambo hili liliwahi kuwa kama swali wakati Bwana Tshisekedi anakuja kujibu maswali mbele ya TV ya taifa, walipomuuliza mwezi mmoja umepita, wakamuuliza habari ya uteuzi wa waziri mkuu imeishia wapi, na yeye akasema kwamba sina budi, sina jambo la kueleza, lakini tumeshamteua mtu ambaye atanisaidia kuangalia wanani ni wengi katika bunge, chama gani kinaongoza kwenye bunge. Bajamaa akimaliza kazi yake ndani ya siku 30, Bwana Augustin Kabuya basi atakwenda kunipa na nitaenda kuangalia nani awe waziri mkuu, aidha atoke katika chama gani. Walipokuwa wanamuuliza hivyo, ni mwezi mmoja tu umepita. Wanawake wakati walimwambia kwamba Tshisekedi alijibu kwamba nitakwenda kumteua waziri. Wakati alisema nitakwenda kumteua waziri, alisema kwa Kifaransa, alionyesha ni itakuwa ni alikuwa anatamka kinywani tu kwamba itakuwa ni jinsia ya kiume, le ministre.
Lorsque je vais choisir les ministres. Basi kulikuja swali litoka pembeni kwamba ndugu aiza mkuu mwenyekiti wa taifa Bwana Tshisekedi, kwa nini unasema tu le ministre na kwa nini isiwe la ministre? Basi alicheka kidogo na akasema kwamba sina la kukataa wala la kukubali kwamba atakuwa le ministre au la ministre, inaweza ikatokea akawa la ministre. Kwa hiyo moja kwa moja cheche watu walianza kuziona pale walipomuuliza maswali hayo, ila sura zilizotazamiwa kina Bemba, kina Kabwe, kina Kabuya, kina nani Vital Kamerhe, lakini vile vile Sama Lukonde, wote ni watu ambao walikuwa wanatazamiwa kwamba wenda wanaweza kuwa, anaweza kuibuka mmoja waziri mkuu, lakini imekwenda tofauti kwa sababu hawa walikuwa mbele na wana nguvu kuona kwamba wanaweza wao kuchukua. Basi twende na historia ya Bi Judith. Bi Judith ni nani? Judith ni mwanadada Mkongomani, ni mama Mkongo ambaye alizaliwa tarehe 19 Oktoba 1967, 1967. Ninavyoongea hapa ana miaka 56, ndo miaka alionayo Bi Judith. Na mama huyu aliwahi kuteuliwa mwaka mmoja umepita, aliwahi kuteuliwa kama waziri wa nini? Waziri wa plani, waziri wa plani. Tangu alipoteuliwa waziri wa plani na mpaka leo ametumika nafasi hiyo kwa mwaka mmoja. Leo au tuseme jana alifikisha mwaka mmoja na miezi na siku 9. Yupo ameshikilia nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya plani. Mama huyu ni mtu wa chama cha UDPS, chama tawala ndicho chama chake, lakini masomo yake aliyafanyia pale University of Bruxelles, Université de Bruxelles ndiko alifanyia shule yake. Ina maana ni watu waliosomea nje. Nje ya hilo, mama huyu ameolewa, ana watoto wawili aliobahatika kupata kwa Mungu, na mmoja ni wa kiume na mwingine wa kike. Huyu wa kiume ndiye mzaliwa wa kwanza, akifungua mimba chake ni kijana wa miaka 23 tunavyoongea hapa, na binti wake ana miaka 19. Ya ntakiwa tu tunaonesha hivyo ili kwamba wana vijana wengine waliosoma wanaweza kujipatia mke hapo, bado ana binti ambaye nafasi ipo ya kuolewa, ila mabinti na wao wajue kuna lidume pale la miaka 23, sijui kama ameshaoa au hajaoa. Huyu ni mama wa kwanza, hiyo ndiyo historia yake, hiyo ndiyo biography yake, ndiyo hiyo. Lakini tumfahamu kwa hili kabla sijaenda hapo mbele. Mama huyu kabla hajawa ministre de plan, wakati hajawa ministre de plan, ili kumfahamu mtu vizuri unatakiwa upate background yake. Ukipata background ya mtu utaenda kumwelewa angalau asilimia za kutosha. Kwanza mama huyu alitumika na PNUD. Tunaposema PNUD ni ile Programme de Développement des Nations Unies. Nations Unies huwa ina chumba chake kinachohusika na mambo ya development kwenye nchi mbalimbali, kusaidia nchi mbalimbali kujiendeleza. Mama huyu aliwahi kutumika pale, lakini vile vile hapo Kongo aliwahi kutumika kama mkabine di ministre de budget, aliwahi kutumika mle, lakini kabla tu hajateuliwa kuwa ministre wa plani alikuwa coordonnatrice adjointe du conseil présidentiel de veille stratégique. Ina maana walimteua pa nafasi hiyo, jicho lile la karibu la kuangalia maendeleo ya mambo ya serikali yanaendeleeje.
Huyo mama aliwahi kushikilia nafasi kama hizo. Kwa hiyo hivyo hayo ni mambo yaliyompa experience mama huyu kujua kuongoza. Lakini wanasema kwamba watu wa karibu yake kwamba nje ya familia yake mama huyu anajua kumanage. Nje ya kumanage familia yake mama huyu ana uwezo wa kumanage vitu na vikaenda vizuri. Huyu mama ndivyo vilivyopo. Lakini je, Bwana Tshisekedi, ujiulize swali, amechelewa kumteua waziri mkuu au vipi? Huenda unaweza kujiuliza, Tshisekedi amechelewa kumteua waziri mkuu au vipi? Hajachelewa, kwa sababu mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu ndipo alimteua Bwana Augustin Kabuya ambaye ni mwandishi wa sekretari wa chama cha UDPS. Alimteua huyu amsaidie kuangalia nini, wanani, chama gani ambacho kina watu wengi kwenye serikali. Na bwana huyu kazi hiyo hupewa mtu ndani ya siku 30. Siku 30 uwe umeripoti tayari kazi uliopewa. Na juzi tu hapa ndo alienda kumkabidhi rais kwamba nimemaliza kazi ulionipa, basi mzigo wako huu. Akamwambia kwamba sijaona chama chochote kinachoongoza kwa wabunge, ni kama draw. Kuna chama ambacho kinaweza kujigamba kusema kwamba mimi nina wengi kuliko fulani, hamna. Kama walienda draw, na alipomaliza hapo basi ilitakiwa rais aende kumtangaza nani atakuwa waziri mkuu. Basi hilo nitaka kwanza tujue nini ambacho kilikuwa kinatazamiwa na kama amechelewa au hajachelewa. Hajachelewa. Nini ambacho kimemsababisha, kinaweza kuwa kimemsababisha Bwana Tshisekedi kumteua mama huyu ni nini? Unaweza kujiuliza. Lakini vile vile tujiulize kabla hatujaenda nini ambaye serikali itatoka mikononi mwake endapo utasikia kuna mawaziri 10 nchi nzima, ukisikia kuna mawaziri 40 nchi nzima, ukisikia kuna mawaziri 200, yatatokana na huyu mama. Ili ujue ndugu yako ameteuliwa kuwa waziri, basi ni mama Judith ndiye wataanza kumpigia simu tangu alipoteuliwa jana na mpaka leo, simu zitaanza kungoroma kwake kwamba mama naomba nafasi, mama naomba nafasi. Basi kwa huruma za mama atamalizana na wengine, lakini katika kupangilia mambo mama hawezi kukaa mwenyewe na kutoa serikali, hamna. Mawaziri watakaoteuliwa ili kubeba serikali, mama ataandika. Akishaandika fulani atahusika na hili, fulani ministre de plan, fulani ministre de l'economie, fulani ministre de hivi. Ile orodha atashirikiana na mkuu wake ambaye ni chifu wa taifa Bwana Tshisekedi. Atakapokwenda kumuonesha orodha hiyo, kama kutakuwa marekebisho kidogo anaweza kumuonesha, lakini mama huyo atapanda na kwenda kututangazia serikali yake itakuwa na watu wangapi. Kwa hiyo tusitazamie kwa rais kwamba serikali ya Tshisekedi, serikali ya Tshisekedi haijawahi kuwepo. Serikali itakuwa ya Judith. Atakuja kutuambia wanani anaona wanaweza kwenda na yeye ili kufika moja kwa moja katika malengo ya serikali. Lakini je, atafanya Tshisekedi atafanya kama Mobutu? Je, kamteua mwanamke ili aweze kumgandamiza, atembelee orodha atakayompa ili kutangaza mawaziri wake yeye Tshisekedi anaowataka? Lakini je, ni kwa sababu tu ni mwanamke ndio maana ataweza kumgandamiza na kumpa orodha anayotaka? Sababu haitakuwa kwamba ni mwanamke, maana tumemuona Kengo wa Dondo ambaye alikuwa naye nafasi kama hiyo kipindi cha Bwana Mobutu. Kengo wa Dondo alitushuhudia uandishi akasema kwamba mimi sikuwahi hata siku moja kupanga serikali.
Alipokuwa ameniteua Bwana Mobutu, moja kwa moja nilikuta ameniteua kama waziri mkuu, nilikuwa nakuta barua aidha orodha ya wanani wa ministre wako tayari pale, mimi ni kuchukua na kutangaza, lakini ilikuwa inaitwa Gouvernement Kengo wa Dondo. Ina maana kuteuliwa kwa mwanamke hakujamaanisha kwamba amejitafutia mwanamke ili aweze kumuintimidate, aweze kupanga walio wake. La hasha, sio hivyo. Kwa hiyo uwe mwanaume uwe mwanamke, rais akitaka kukupeleka hutakataa. Lakini mama huyu kwa kuwa anajielewa, tuna matumaini naye kwamba tutapata serikali ambayo itasaidia hii taifa, ambayo atakwenda kuipeleka katika mambo, katika hali ngumu iliyomo sasa hivi. Tujiulize, ministre de plan maana yake nini? Mtu anasema fulani ndo ministre de plan ambayo alikuwa ameishikilia mama huyu. Ile jina plan ni ministre de planification de développement du pays, yani ni mtu ambaye anahusika kwa maendeleo, mipangilio ya maendeleo ya nchi. Kwa kifupi, nataka nikwambie hapo, ni mtu ambaye anahusika na mipangilio, yani kupangilia maendeleo ya nchi, ministre de plan de développement. Kwa hiyo ni mtu ambaye maendeleo ya nchi yalikaa mikononi mwake. Ndiyo maana ukija kuangalia, kwanza aliwahi kupewa na Tshisekedi nafasi hiyo, wakati ambao Tshisekedi alitaka kujivunia jambo moja. Jambo gani? Programu ya bwana Tshisekedi ya 145 territoire, 145 territoire ambayo alitazamia kwamba aweze kujenga, alitaka aweze kufanya kazi huko huko ndani na raia wafurahi kwamba tumetendewa jambo, serikali kutoa pesa, na baada ya kutoa pesa ili kuweza kujenga mambo kadhaa, mambo ambayo yalikuwepo kwenye 144 territoire, programme de 144, programme de 145 territoire. Alimkabidhi huyo mama, akajua kwamba ule mpango wangu na ujua kwamba utaenda kufanikisha. Mpaka dakika hizi walipoevaluate kazi za huyu mama zimeenda kwa pasenti 80 kwa kuweza kutekeleza. Nini kilikuwemo kwenye program de 145 territoire? Ilikuwa ni kujenga mashule, kujenga vituo vya afya pamoja na kujenga maofisi ya nini ya serikali, les bureaux administratifs, centre de santé na maekole. Sasa katika mambo kama hayo ilikuwa ni mpangilio wa miaka 3. Sasa kama ni mpangilio wa miaka 3, mama huyu kama alivyoshikilia nafasi hiyo, nimekuambia mwaka mmoja na siku 9. Katika kipindi hicho wamefanikisha kujenga mijengo batima 916 amejenga huyu mama, tayari zimekwisha. Zilizokwisha ndizo hizo. Kuna zingine zimejengwa lakini hamjamaliza mlango, alikataa kuzipokea na kuorozesha kwa sababu anaona mlango haujamalizika, au dirisha moja alikataa kuzingiza kwenye hesabu hii. Basi na hilo tunaruka kwenye swali letu la mwisho. Nini kinaweza kuwa kimempelekea Bwana Tshisekedi kumteua mama huyu? Alipompa kazi hii, Bwana Tshisekedi aligundua kwamba mama huyu ni jembe, aligundua mama huyu anaweza, aligundua mama huyu anafaa, maana nilipompa kazi moja aliweza. Ndio maana wanasema aliye mwaminifu kwa madogo, ina maana hata kwa makubwa huyu ataweza kufanya, na asiye mwaminifu kwa madogo, hata yale makubwa ndio itakuwa haswa umetupa kwenye bahari. Ni hilo ambalo naweza kuchangia katika kumchambua huyu mama ambaye ni waziri mkuu. Mambo aliyoyafanya yanaweza kupelekea, yameweza kumpelekea Tshisekedi wenda kumteua, kwa sababu alijaribu kumpa nafasi amwangalie mama amefaulu kwa viwango.
Ndio maana Tshisekedi wanasema kwamba katika hili jambo, panda kwenye website uandike programme de 145 territoire, utaenda kukuta kazi, majengo yaliyojengwa materitoire mbalimbali ambazo zimo Kongo. Na kama amefanikisha hilo, basi huyu mama amegundulika kwamba anaweza, na kama anaweza, kwa nini asipewe nafasi hiyo? Kwa sababu kama ni kusoma amesoma, kama ni siasa yupo kwenye chama cha UDPS, na kama ni experience ametumika mpaka na mashirika mengine za programu zingine za Marekani. Kwa hiyo ni hayo ambayo tunaweza kuchambua kwa huyu mama, lakini tutazamie nini kwa mama? Tutazamie nini kwa mama, ndugu mtangazaji? Hatuna ambalo tunaweza kusema kwamba tutazamie wizi, kwa sababu katika hii aliyoifanya, basi tunaamini kwamba mama atafanya vizuri. Utawezeje kusema kwamba atashindwa kipindi waliompa aliyaweza? Tutasema tu kwamba ataweza, maana hatujaona alikoshindwa. Serikali je, itakuwa ni ya Waluba? Je, itakuwa Wakasai? Je, itakuwa ni ya Watusi? Je, itakuwa ni Wabembe? Je, itakuwa ni ya Wavira? Je, itakuwa ni wale wengine? Hatujajua mpaka dakika hizi, kifua chake hatujui kitasemeje. Ni jambo la kusubiri, maana tangu jana walipompa kofia alianza kazi moja kwa moja, nani atakaa hapa, nani atakaa hapa. Wale walioko ugaibuni basi mujiandae kurudi makwenu kwenda kuchukua nafasi endapo jina lako litatajwa. Na wale waliogombania katika ubunge, basi na ninyi salini, mwambieni Mungu kwamba nikumbuke kwa safari hii. Asante sana. Ni Bwana Eli, mchambuzi wako.
Bila shaka umemsikia mchambuzi wetu ndugu Eli, nami nimshukuru sana tena sana kwa haya yote ambayo ameongea nasi. Bila shaka utakuwa na jambo ambalo umejifunza, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyambaletu TV. Nikukumbushe tu kwamba endapo utakuwa na wazo, swali au aina yoyote ya maoni, usisahau kuandika, kwa maana kwa maoni yako unatupa nafasi ile nyingine ya kuweza kufikiria kwa hatua nyingine. Pia nikuombe bila kusahau kusubscribe channel yetu, partager, manake share linki kwa watu mbalimbali, share linki kwa watu mbalimbali, lakini pia kumbuka kutoa ile sadaka yako tunayotoa kwa ajili ya ndugu zetu wakimbizi walio katika mazingira magumu. Cash App kwa watu walioko Marekani, andika Mangaza Baombwa, Mangaza Baombwa. Yuko mdada amevaa kitambaa cheupe na mtoto mdogo pale pembeni yake. Sadaka yako itafika. Lakini pia kwa wewe ambaye uko nje ya Marekani, basi unaweza pia kututumia kupitia namba yetu ya mawasiliano ni M-Pesa, lakini pia ukitaka tuongee haina shida, alama ya kujumulisha 243 832 19750 7. Hiyo ndiyo namba yetu ya mawasiliano. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika uchambuzi wa madam huyu, na basi nikuombe tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Ulikuwa nami mzee wa habari mbichi kutoka Iyambaletu TV.